Sisi hatukufurahishwa na ile hatua rais alichukua kumtoa Mheshimiwa Cecily Mbarire. Cecily Mbarire alipewa hiyo kiti juu yeye ametoka Embu, number one. Ya pili, alifanyia Jubilee kazi, na kazi yake wakati alipewa aimeifanya kwa ujasiri, kwa sababu hajafail hata wakati moja kulete watu pamoja ama wajumbe pamoja wakati kuna mijadala inaendelea huko mbunge. Kwa hivyo yeye kutolewa kiti ati kwa masingizio ama kisingizio, yeye ni mtu wa karibu wa deputy president. Kwani deputy president ni nani? Si ni binadamu? Deputy president ni nani? Si ni deputy president of the Republic of Kenya? He's not a deputy president wa kutoka huko Songoi mahali anaishi. Ni deputy president of the Republic of Kenya. Ya tatu, Rais Uhuru hawezi kutuchagulia marafiki. Sisi hatutaki kujua marafiki wake ni akina nani wa ulimwengu na hapa Kenya. Lakini sisi tukiwa marafiki ya deputy president hatuwezi kusurutishwa ama ati kuadhibiwa ati kwa sababu wewe ni rafiki wa deputy president. Hiyo ni kitu sasa changamoto, ikiwa ni hao wawili waketi chini wasema wameshindwa kuendesha serikali, katiba ni very clear inasema namna gani. Wawili walikuja wakashikana after a long battle juu ya vita ile ilikuwa Rift Valley, wakasema wangetaka kushikanisha watu ya Mlima Kenya na watu ya Rift Valley, na hiyo ikawa after mapigano ilikuwa kubwa sana. Sasa wewe utasema unajenga daraja na ile ingine unapomoa, kwani haihitaji watu ya Rift Valley? Kwa hivyo hiyo unless kuwe kuna kitu imefichwa hapo ndani, sioni ati ile kitu itaambiwa ati watu wanatolewa juu ya deputy president. Ni wazungumze, yeye ni deputy wake. Ikiwa sikizani aje aseme wasikizani. Sisi hatutaki mapigano kama ile iko Southern Sudan. Inji usambaratika namna hiyo. Ha? Kazi gani? Ni nani ameshawahi kutusi president? Yule mtu ametusi president ni akina Babu Owino, sorry. Eh? Wale wamemuita majina kubwa ni akina Millie Odhiambo. Wale wamemuita majina mbovu mbovu ni akina Gladys Wanga. Ni nani ameshawahi kutusi president? Hata mzazi huwa anaambiwa na mtoto, hapa daddy, hapa sio vizuri, hapa mahali unataka kutuingiza hapa sio mzuri. Hiyo ndio sasa matusi. This is democracy, we have a right to say anything you want in Kenya. Huh? Na mjumbe sio mtoto, you cannot take a cane even if you are the president, even if you are Trump or the leader of the world. Yes? Ati superpower ati useme iko hivi na hivi na hivi. Mjumbe ni kiongozi gani? Big Four gani? Big Four imesambaratika kwa sababu wako na Raila huko. Ni Big Four ile mjumbe amekataza ni gani hata kwa mbunge na nje ya mbunge gani? Unajua ile kitu ni siasa imepigwa sasa, imebaki miaka 2. Do you know President Uhuru has never been to Embu on a development agenda? This is the eighth year tangu tumchague. Are you aware of that? Wewe ni mtu ya magazeti, umemuona hapa kwa development agenda? I'm asking you. Huh? Huh? Umeshawahi kumuona hapa? Huh? Kwa hivyo yule mtu tuna access ni deputy president, si juu ya pesa. Unamwambia hapa kuna kitu tungetaka ufungue, sisi tuko na shinda fulani. Kwa hivyo sisi hatuna channel ya kumfikia hata president. Sijui kwa nini anasema sisi tunamhujumu. Lakini malipo ni hapa hapa hapa. 2022 ikiwa tutakuwa hai hatutaenda na corona, ngware mapema sana akamenya nethanduku riu ria bau hiyo ndebe inatingizwa hivi